الناس ينظرون اليوم إلى السماء وكأنها ليست بسماء،
Watu leo huangalia mbinguni lakini kama vile sio mbingu.
ينظرون إلى الإبل وكأنها ليست بإبل،
Wanaangalia ngamia lakini kama vile sio ngamia.
ينظرون إلى الجبال لا يتفكرون.
Wanaangalia majabali lakini hawatafakari.
والله جل وعلا يقول:
Allah Jalla wa Ala anasema,
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت
hivi hamwangalii ngamia namna alivyoumbwa
وإلى السماء كيف رفعت
na mbingu namna zilivyoinuliwa
وإلى الجبال كيف نصبت
na majabali namna yalivyosimikwa
وإلى الأرض كيف سطحت.
na ardhi namna ilivyotandazwa?
التفكر يورث التذكر،
Kutafakari hupelekea kukumbuka.
التفكر يورث الخشية.
Kutafakari hupelekea hofu.
التفكر الحقيقي وصف الله جل وعلا به أولياءه
Tafakari ya kweli amewasifu Allah kwayo vipenzi vyake, na wana tafakari
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض وهم أولو الألباب.
katika kuumbwa mbingu na ardhi, nao ndio wenye akili.
ما أجمل ما قال الحسن رحمه الله.
Uzuri ulioje wa yale aliyosema Hasan, Allah amrehemu.
الحسن البصري كان عظيما في كلامه
Hasan al-Basri alikuwa mtukufu katika maneno yake
وفي تربيته وزهده وتعليمه.
na katika malezi yake na zuhudi yake na taalim.
أبو الحسن البصري ماذا قال؟
Hasan al-Basri nini amesema?
قال رحمه الله:
Amesema Allah amrehemu,
عاملنا القلوب، يعني لإصلاحها، عاملنا القلوب بالتفكر،
tulizifanyisha nyoyo zitafakari.
عاملنا القلوب بالتفكر
Tulizifanyisha nyoyo zitafakari,
فأورثها التذكر.
basi hilo likapelekea ziwe ni zenye kukumbuka.
يعني التفكر أورث القلوب التذكر،
Yani kutafakari hupelekea nyoyo kukumbuka.
تذكر الله جل وعلا، تذكر الآخرة، تذكر حق الله جل وعلا.
Kumkumbuka Allah Jalla wa Ala, kukumbuka akhira, kukumbuka haki Allah Jalla wa Ala.
فرجعنا، هذا تمام كلام الحسن، فرجعنا بالتذكر على التفكر
Tukarejea kukumbuka juu ya kutafakari
وحركنا القلوب بهما،
na tukazitingisha nyoyo kwa viwili.
فإذا القلوب لها أسماع وأبصار.
Basi tahamaki nyoyo zina masikio na macho.
عاملنا القلوب بالتفكر
Tulizifanyisha nyoyo zitafakari,
فأورثها التذكر،
hilo likapelekea kuwa ni zenye kukumbuka.
فرجعنا بالتذكر على التفكر
Tukarejea kukumbuka juu ya kutafakari
وحركنا القلوب بهما،
na tukazitingisha nyoyo kwa viwili.
فإذا القلوب لها أسماع وأبصار.
Basi tahamaki nyoyo zina masikio na macho,
وهذه يعرفها من جرب.
na hili analijua mwenye kupita.
لهذا ينبغي لك أن تكثر من التفكر،
Kwa sababu hii inakupasa wewe kukithirisha kutafakari,
تكثر من التفكر في الآخرة،
kukithirisha kutafakari akhira, pepo, moto, wale waliokwenda, umauti,
في الجنة، في النار، في الذين ذهبوا، في الموت، في ملكوت السماوات والأرض،
ufalme wa mbingu na ardhi,
في حق الله جل وعلا، في صفاته.
katika haki za Allah Jalla wa Ala, katika sifa zake.
تعامل القلوب بالتفكر،
Unaufanyisha kazi moyo kwa kutafakari, bimaana mazingatio.
فإذا عاملت القلب بالتفكر سيورثك التذكر.
Utakapofanyisha kazi moyo kwa mazingatio, itakurithisha kukumbuka.
فإذا تذكرت
Pindi utakapokumbuka
وعظم قلبك في خشية الله وتذكره،
na jambo la Allah likawa kubwa katika moyo wako,
ارجع مرة أخرى فتفكر،
basi rejea tena mara nyingine kutafakari,
فسترى أنه فتح لك باب من التفكر
basi utaona umefunguka kwako mlango wa kutafakari
لم يفتح لك قبل ذلك.
ambao haukufunguka kabla.
فارجع بهذا على هذا،
Basi rejea hili juu ya hili,
فسيؤول الأمر إلى قول الحسن.
basi jambo litarejea katika kauli ya Hasan rahimahullah. Naam, na huyo alikuwa ni Sheikh Swaleh Bin Abdul Aziiz Aal Sheikh hafidhahullahu ta'ala. Imefasiriwa katika lugha ya Kiswahili na Al-Akh Abu Mujtaba Ahmad Mwenyewiwa hafidhahullahu ta'ala, na ikawasilishwa kwenu na mimi ndugu yenu Abu Ibtisam Isa ibn Awad ibn Isa Tanzani Al-Ifriqi. Kumbuka, ili uweze kupata faida mbalimbali za kielimu, usisahau kusubscribe chaneli yetu katika YouTube at Manhaj Online TV. Tunamwomba Allah amlipe kheri kila aliyesikiliza na kuisambaza. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.